Frida Amani mpaka leo, japo zamani ilikuja Queen Fifi, lakini kwa nguvu
Yeah.
Imepotea sasa hivi.
zako naweza nikasema yeye ndo kaifuta.
Mm.
Ni nini ambacho unakiwazia mbele kwenye Frida Amani?
Okay, Frida Amani, mimi mtaani manyumbani wakati tunakuwa naitwa Fifi. Mdogo wangu familia wananiita Fifi. Ni jina ambalo sijui ilikuwa linafupisha hata sikuelewaga, lakini ni la kinyumbani. Nilivyoingia nikaona, nilivyopitia BSS nikatambulika kama mwanamuziki Frida Amani. Ilibidi niende na jina langu, si tunapita majina original pale. Baadaye nikaja nikaona ili jina halitonifaa kwenye media. So I had to use jina ambalo nilikuwa natumia nyumbani, Fifi.
Yeah.
Lakini baadaye pia nikaja nika realize Frida Amani lina potential zaidi kibiashara, kikazi ambazo anatamani kuja kufanya baadaye. Ukimtajia mtu Fifi kwa mfano, if amesimama hapa rais anaitwa Fifi, kidogo utamfupisha, lakini akisimama rais anaitwa Frida Amani, it makes a lot of sense. So I think ni jina zuri zaidi na ni perfect.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Wimbo wako wa Madam President umeongeza chachu ya wewe kuweza siku moja kuwa kiongozi, kuwaza labda?
Mimi one of my dreams ni kuja kuwa kiongozi kabisa. I love politics. Na mimi nitakuja kuingia na targets na ndoto ambazo natamani kuzifikia. So yes, one day.
Cheo gani kinakufaa?
Raisi, unataka unipe kingine cha Rais kabisa.
Raisi kabisa. Nikajua utasema diwani huko chini.
Hapana, rais kabisa.
Kwa nini
Stari rais, kwa nini sasa nishuke mpaka diwani?
Yeah.
Yeah.
Yeah. Madam President ni wimbo ambao mara ya kwanza wakati tunauchambua hapa na Benbeti, tulipopata title na nini ulivyokuwa unafanya promotion zako, tulihisi kwamba mbona kama naingia kujikwaa huko, lakini tukaja kukuta ni maudhui ambayo yanabeba mziki na sanaa kwa kiasi kikubwa sana.
Yes. Yeah.
Najua kuna deals zingine zimepatikana kupitia ile title ya Madam President.
Yeah.
Ni vitu gani ambacho unajivunia umevipata ambavyo hukuwahi kutarajia, lakini kupitia wimbo kwa mara ya kwanza unasema nisingekuwa msanii nisingevipata hivi vitu?
Mimi naamini biashara ya msanii yoyote yule ni watu. Na watu wako wa aina tofauti sana. Unaweza ukakutana na watu ambao ni vijana ambao nikifanya show yangu watakuja mtaani. Utakutana na watu ambao ni potential watataka kufanya kazi na wewe kubwa kubwa, ambazo wanajua tukisimama mbele ya fulani tukamweka fulani ana picha nzuri, anapendezea kuwa na hiyo picha.
Yeah.
Unaweza kukutana na viongozi ambao wao wanaona kuwa Frida Amani kama kijana ambaye ana image inayofaa kutokana na wimbo wake na anachokiimba, content anazofanya ni mtu sahihi.
Yeah.
So kitu ambacho kimenipa Madam President ni watu tofauti ambao ni wa muhimu kwangu, ambao najua ninawahitaji.
Yeah. Yeah.
Yeah.